Karibu mtazamaji wa ITV. Hapa ni katika pori la Liparamba lililopo katika wilaya za Nyasa, Songea vijijini na wilaya ya Mbinga. Hawa ni baadhi ya wananchi ambao wanaishi katika vijiji vinavyozunguka pori hili, ambao awali walikuwa na mgogoro ambao ulikuwa unafukuta, ambao ulisababisha hasa kukwamisha maendeleo yao, lakini mgogoro huo kwa sasa umetatuliwa na wanazungumzia faraja yao baada ya kutatuliwa kwa mgogoro huo.
Kwa jina naitwa Charles Joseph Chipeta, mwenyekiti wa kijiji cha Mseto. Kulikuwa na ugomvi huko kwa nyuma, lakini ule mgogoro kwa sasa hivi umeshaisha, na sisi tunawashukuru sana. Pongezi zimfikie Mama Samia kwa huruma aliyotufanyia, kwa vile mpaka sasa hivi sisi tunaendelea kufanya kazi bila migogoro aina yote.
Jina naitwa Eusebius Ndomba, ni mwenyekiti wa kijiji cha Mipotopoto. Kwanza nishukuru serikali yangu ya awamu ya sita kwa kutupatia hili eneo, na ndio mchoyo wa fadhila kama sitawashukuru hao viongozi wangu wa ngazi za chini, kwa maana kutoka diwani, mbunge, na ndio chanzo cha kupata hili eneo, maana tumeanzia kwenye hizo ngazi, tumefika huko juu, ametusikia, kwa hiyo ametusaidia vikubwa sana. Anasema hivyo tutashirikiana na hao wahifadhi kwa ajili ya kulilinda hili eneo. Naamini kuanzia sasa sisi ndio walinzi wa kwanza wa hili eneo, maana hao wenzetu wapo mbali na sisi. Kwa hiyo sisi kama tulio jirani na mipaka hii, taarifa zozote za maeneo haya sisi tulikuwa wa kwanza kwa hapo wenzetu, kama kuna lingine linajitokeza la dharura kutokana na huko msituni.
Naitwa Eligius Simon Mbawala, ni mkazi wa kijiji cha Liparamba ambapo vijiji hivi vinapakana na hifadhi ya akiba ya Liparamba. Hivi tumemaliza mgogoro huu. Mimi nikiwa fundi nimezunguka pori zima la hifadhi ya Liparamba kujenga hizo beacon, kushirikiana na wananchi, na mimi ni fundi ambaye niliteuliwa kwenye mkutano wa wananchi. Mpaka hapa tulipo leo tunafurahi. Kwanza tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mama Samia kwa kumaliza huu mgogoro wa hifadhi vizuri, na watu sasa wanaendelea kufurahi na kunufaika na maeneo haya kwa kazi zao za kiuchumi na maendeleo ya jamii kwa ujumla.
Naitwa Avelina Norbert Yela, natokea kijiji cha Mipotopoto. Nashukuru sana Mama Samia kwa kutuangalia macho mawili. Tulikuwa na kilio kikubwa sana juu ya ardhi. Tulikuwa tunapata shida sana. Ardhi imechoka, watoto wanahitaji kusoma, lakini tulikuwa tunashindwa kwa kusomesha kutokana na nini? Ardhi imechoka. Uwezo wa mbolea tulikuwa hatuna. Lakini tunapongezi sana Mama Samia kwa kutuangalia sisi. Ametuona sana, mshukuru Mungu.
Meneja wa pori la akiba la Liparamba, Mhifadhi Ansgar Limo, anazungumzia namna mgogoro huu ulivyokuwa unaleta athari, lakini na faraja yake baada ya mgogoro huu kutatuliwa, na anaungana na wananchi hawa kuishukuru serikali kwa hatua iliyofikiwa.
Naitwa Ansgar Joseph Limo, ndio kamanda wa kituo cha pori la akiba Liparamba lililoko mkoa wa Ruvuma, wilayani Nyasa. Pori letu hili lilikuwa na migogoro na vijiji tulivyopakana navyo kwa takribani zaidi ya miaka 20, lakini mgogoro ule uliweza kutatulika mwaka jana baada ya baraza la mawaziri 8 wa kisekta kutoa maagizo, na zoezi hilo lilifanyika kwa njia ya ushirikishi kwa kufanya vikao kupitia kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Nyasa na kufanya vikao pia na wananchi. Lakini pia zoezi la ujengaji wa vigingi tuliwateua wananchi wa vile vijiji husika kwa kushirikiana na fundi wetu ambaye alikuwa ni fundi mkuu. Kwa ile zoezi lilifanyika kwa utulivu kabisa na tuliweza kufanikiwa kujenga beacon jumla 140. Kwa hiyo rai yangu kwa wananchi ni kwamba mipaka ile kwa sababu imeshawekwa kwa ushirikishi na wao walishiriki kwa 100% pamoja na ofisi ya kamishina wa ardhi mkoa, ninawaomba waendelee kuheshimu mipaka ile na tushirikiane nao katika swala lazima la uhifadhi. Tulikuwa na mgogoro na kijiji kinaitwa Liparamba, Mseto, Mipotopoto na ni Mitomoni. Tulikuwa tunakosa ushirikiano kwa wananchi, kwa maana ya kwamba hata kama kuna uhalifu unaoendelea ilikuwa ni vigumu sisi kupata taarifa kupitia kwao. Lakini kwa sasa ushirikiano mzuri na tegemea hilo litaendelea.
Afisa habari wa Mamlaka ya Uhifadhi wa Wanyamapori Tanzania TAWA Bwana Beatus Maganja naye anazungumzia hali ilivyo kwa sasa juu ya kutatuliwa kwa mgogoro huu na hatua zitakazoendelea kuhakikisha kwamba wananchi wanashiriki katika uhifadhi kwa faida yao na taifa kwa ujumla.
Yes, naitwa Beatus Maganja, ni afisa habari wa TAWA. Tupo katika ziara ya kuelezea namna ambavyo TAWA imetekeleza maelekezo ya serikali, lakini pia mapendekezo ya baraza la mawaziri katika kutatua migogoro ya mipaka kati ya hifadhi na wananchi. Hapa tuko katika hifadhi ya Liparamba, mkoa wa Ruvuma. TAWA tumefanikiwa kwa 100% kutekeleza maagizo tuliyopewa na baraza la mawaziri katika kutatua mgogoro huu ambao umedumu takribani miongo miwili. Tumetatua mgogoro huu kwa kuweka vigingi zaidi ya 140. Kumekuwa na hali ya utulivu kati ya wananchi na wahifadhi. Kwa hivyo rai yetu kwa wananchi wanaoishi pembezoni mwa hifadhi hii ni kwanza ni kuhakikisha kwamba wanatii sheria kwa maana ya kuheshimu mipaka ya hifadhi hii. Eneo tayari wamekwisha lipata, lakini nao sasa wanalo jukumu la kutii na kuheshimu mipaka ya hifadhi hii ili kuhakikisha kwamba kunakuwa na ustawi kati ya hifadhi na wananchi.
Kutoka hapa katika pori hili la Liparamba lililopo katika wilaya ya Nyasa na Songea vijijini na wilaya ya Mbinga mkoani Ruvuma, mimi ni Asiraji Mvungi wa ITV.